Tuna taharuki na niseme haswa katika kipindi cha miaka kama 7 sasa 8 inayopita, niseme waziwazi kwamba tumekuwa chini ya sanctions, tumewekewa vikwazo vya kila aina. Maisha yetu yako matatani kweli kweli, kwamba tuna njaa, tuna uduni mkubwa wa huduma za jamii, na hata uchumi pekee ambao tunautegemea wa mifugo nao ndio huo sasa ambao unawekewa vihatarishi kama kulishwa hiyo chumvi, kama kupewa chanjo ambazo zinasababisha vifo kwa sababu zimepitwa na wakati. Na sasa tunaona kwamba hata huduma za jamii ambazo kuwa safeguarded and protected. Na tunajua hivyo kwa sababu wakati tu Manongi alivyoingia alikuwa na nia ya kutugombanisha na serikali, akaleta Land Reform Commission, akaleta Law Reform Commission, akaleta the National Bureau of Statistics kujaribu tu kutengeneza data ya kujustify ya kwamba kweli Ngorongoro inaharibika na kwamba namna pekee ya kuokoa Ngorongoro it is actually to go the way ya kwamba it's a Ngorongoro without people. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba tuna taharuki hiyo kwa sababu sasa tumegeuzwa na kufanya kwamba sisi ni maadui wa maslahi ya taifa, wakati kwa ukweli unasemaje Ngorongoro inaharibika wakati idadi ya watalii inaongezeka? Unasemaje Ngorongoro imeharibika wakati pato la Ngorongoro limeongezeka kadiri miaka inavyokwenda?
Wanyama kuanzia mababu zangu mpaka muda huu sasa hivi. Ndio maana Ngorongoro ni ya pili kwa kuingizia serikali mapato kutoka bilioni 60 ambayo ilikuwa inaingiza nyuma mpaka bilioni 150. Je, hiyo ndio malipo anayostahili kulipwa kutakiwa kuondolewa ndani ya hifadhi? Ninapenda tumwambie rais kwamba kwa sasa ni muda wa kutuondolea huyu mtu anayeitwa Dr. Fred Manongi. Lingine la pili ni Dr. Fred Manongi kutumia waandishi wa habari kuwachafua wenyeji na kuwadhalilisha. Waandishi wa habari akiwepo mwandishi wa habari aliyekosa uadilifu na asiyejua sheria na kanuni na asiyezingatia maudhui ya uandishi wa habari, mmojawapo ni Maulidi Kitenge na mwenzake Oscar Oscar, kwamba wenyeji wa Ngorongoro ni maskini, kwa hiyo wanafaa kuondolewa. Ni kweli ni maskini kwa sababu ni umaskini wa kutengenezwa, sio maskini kwa sababu hawafanyi kazi, ni maskini wa kutengenezwa kwa sababu fursa zote za kiuchumi ambazo wanatakiwa zifanye zimebanwa na mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ya sheria zote kandamizi, kwamba leo mwenyeji wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro hana haki ya kupata gari, hana haki ya kujenga kibanda chochote kwa ajili ya biashara yake. Lakini kama haitoshi, bado tumeletewa chumvi kwa ajili ya kuwaua mifugo zetu ambayo ndio mradi peke yake tuliobakiwa nayo. Je, huyo ndio mhifadhi ambaye tunatakiwa tubaki naye? Tunasema enough is enough. Dr. Fred Manongi should go. Lingine ambalo nilipenda nigusie, wamepotosha vya kutosha. Hivi ni kwanza
Mimi napenda niongee tu kwa Watanzania wote wasikie na mama yetu Rais Samia Suluhu asikie haya. Napenda kumweleza kwamba sisi ni Watanzania na sisi si wakimbizi wala sisi si raia wa Burundi wala wa Kenya. Na Rais Samia ni rais wa Tanzania na hifadhi za mbuga za wanyama zipo Tanzania, na hifadhi hizo ni mbuga za wanyama na ni haki ya Watanzania wote, lakini kuna haki ya wale Watanzania ambayo wanaishi pale ambapo rasilimali hizo zipo. Tunatakiwa tupewe haki zetu kama inavyostahili. Lakini mimi nashangaa, ninachoshangazwa, sisi ni Watanzania, rais anayetuongoza ni rais mmoja ambayo angeweza kuwajibika na.